Mpaka sasa taarifa iliyotufikia kuhusiana na golikipa wa klabu ya Simba ambaye ni Aishi Salum Manula, yaani ni taarifa ambayo kwa dirisha la usajili unaofuata, ambao dirisha kubwa na ambalo soon as possible tu litafunguliwa na TFF, lakini pia na shirika la mpira miguu wa soka wa CAF ambao wanaweza kutoa tamko kwamba timu sasa ziko huru kuweza kusajili. Bwana, taarifa ni kuhusiana na Wydad Casablanca kuleta ofa kwa klabu ya Simba, na yote kwa yote mpaka this time around, ndio maana kumekuwa hakuna mwendelezo mzuri wa kuweza kumpanga Aishi Manula katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kwa sababu tayari ofa imeweza kuletwa kwenye klabu ya Simba na mazungumzo tayari yameweza kufanywa Wydad Casablanca pamoja pia na klabu ya Simba. Kwa hiyo mpaka this time around ni kwamba mazungumzo yamefanyika na ni swala tu la uamuzi wa Aishi Manula kuondoka kwenye klabu ya Simba na kuelekea katika timu ya Wydad Casablanca, na tunajua kwa asilimia kubwa hawezi kukataa, japokuwa amekuwa na mapenzi ya dhati sana kwa klabu ya Simba, lakini tunajua kabisa kwamba hiyo ndo ajira yake na ana uhuru wa kuweza kuchagua na kuzidi kuendeleza kipaji chake katika mataifa mbalimbali kama Morocco, lakini pia na hata nje ya Morocco. Kwa hiyo kwa Wydad Casablanca kupeleka ofa kwenye klabu ya Simba haimaanishi kwamba Aishi Manula anaweza kukubali moja kwa moja, lakini taarifa ambayo kwa kupitia msemaji wa klabu ya Simba ama unaweza kalita semaji la klabu ya Kitimoto FC ambao ni utani kutoka kwa watani wa jadi wakiweza kupewa jina hilo la Kitimoto FC kwamba Aishi Manula, watu wengi wamekuwa wakilaumu labda pengine hapangwi kutokana na zile sababu ambazo inaonekana kabisa kwamba anaichomesha klabu ya Simba kwa mapenzi yake binafsi, kwa sababu anajua anaondoka kwenye klabu ya Simba, basi hata anapopangwa hata kikosi cha Simba amekuwa kama na udhaifu fulani hivyo kuto kuendelea na klabu hiyo. Sasa mpaka muda huu ni kwamba Ahmed Ally alizidi kulizungumzia hilo swala kwamba Aishi Manula ofa imeweza kutoka Uarabuni, kwa hiyo soon as possible mambo yakikaa sawa, ikifika ile date time tu ya usajili ambao utaweza kufunguliwa, basi tutegemee Aishi Manula kuendeleza kipaji chake katika klabu ya Wydad Casablanca, na kila mshabiki anazidi kumtakia heri baada ya tetesi hizi kuweza kuzuka sana katika mitandao ya kijamii na hata viongozi wa klabu ya Simba, japokuwa kumekuwa na mvutano wa baadhi ya viongozi kwamba kuna watu ambao wanasema kwamba Aishi Manula asiweze kuondoka kwenye klabu ya Simba kwa sababu ni moja ya mchezaji mwandamizi aliweza kuisaidia klabu hiyo ya Simba. Kwa hiyo kuondoka pia huenda ikatengeneza mazingira ambayo kukawa na mtafaruko kwa baadhi ya viongozi ambao wanasema mwache aende, na kuna viongozi wengine wanasema asiondoke kwenye klabu ya Simba, lakini sisi tutaangalia maamuzi sahihi kwa wakati sahihi kwa Aishi Manula. Bwana, nisikuchoshe sana. Hii ni Hatuboy Media, ila cha msingi tu usahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment. Sema ndo kama hivyo, Wydad Casablanca placed offer kwa klabu ya Simba.